Wa mali ambazo sio zake. Si tumeelewana mpaka hapo? Ni msimamizi au mwangalizi wa mali au vitu ambavyo si vya kwake. Huyo ndo nani? Huyo ndiye wakili. Sasa tunarudi kwenye Biblia. Biblia inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Kitabu gani hicho?
Zaburi 24:1.
Maana tunaweza kusema nini kitabu fulani kinasema dunia na vitu vijazavyo, si kitabu gani vile? Fungua Biblia yako. Haya, Zaburi 24 aya ya kwanza. Zaburi 24 aya ya kwanza. Haujasifika? Ehe.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa hiyo sasa wewe ni wakili, sisi ni wote ni wakili. Tunakuwa ni wakili kwa sababu gani? Vyote ambavyo tunaviona hapa, mmiliki wake ni nani?
Mungu.
Jamani, tuko pamoja? Alafu watu mmiliki wake ni nani? Ni Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo wewe mama nani? Mama Konde. Nani? Wakili wangu ni nani? Yaani msimamizi wangu anayenisimamia mimi ni nani? Mimi au mimi hapa msimamizi wangu ni nani? Haya, msimamizi wako ni nani? Ngoja niulize. Neema, wewe msimamizi wako ni nani? Hata huyu sio msimamizi wako. Atakaye daiwa ni nani? Yaani ukitaka kujua msimamizi, yaani mwangalizi wako ni nani?
Mm.
Ni yule atakaye daiwa. Si tumesema nchi na vitu ni vijazavyo ni mali ya nani?
Mm. Ya Bwana.
Ni mali ya Bwana. Dunia na watu wafanyeje? Wakao ndani yake.
Wakao ndani.
Sasa wewe Yesu, Mungu atakapokuja atamuuliza nani juu yako? Haya, mama Mohere, wewe msimamizi wako ni nani?
Msimamizi wa kwanza ni mimi mwenyewe.
Jamani mpeni amina.
Amen.
Msimamizi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Maana Mungu atakuuliza, mama, nilikuweka kwenye dunia hii, ina kapeti ya kutosha. Maana kapeti ina nyasi za kutosha, kuna mimea ya kutosha, si kuna jua ya kutosha. Ulifanyeje mpaka ulifanyeje vile nilivyokupatia kwa ajili ya wokovu wako? Ukisema unajua Mungu atakuuliza, nilikupa kila kitu. Hiyo sasa ni nyanja ya kwanza, ni maana ya kwanza ya uwakili. Mama Soko, wakili ni nani? Mwangalie mchungaji.